Of cars courtesy of Kupa Kenya. Na tuko sahi amekuwa in white na sitaki kumuita white man because anaitwanga the Joy Man aka Ndetunde.
Nde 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 tunde arapudo nde tunde Oh, leo hakuna kuficha, leo hakuna kuficha white.
Ndetu, sasa leo nao umetoa white.
Leo white.
Before tuingie hata kuna ingine pia ni Jogianya.
Ni halo jathum kandala jogi ala ni halo jawer ing'e ni dhi marach, ing'e ni dhi marach.
That is Musa Jakadala na ako hapo leo KCB Sports Club tukilaunch vehicles ambaye watasaidia Kupa Kenya kusafirisha mwili ambaye wapenda nao ama watu tutapoteza. Umejua ni kila njia moja lazima aelekee hiyo njia.
Yes.
Musa Jakadala, you are one of the beneficiary of Kupa Kenya if I'm not wrong. Unaweza semaje kuhusu Kupa Kenya?
I've been a member of Kupa Kenya for so long na nimepata benefits from Kupa Kenya and I can encourage our people to join Kupa Kenya. Yeah, it's good. It's a good company na iko na cover poa poa. Yes.
Sasa kwa kama Musa Jakadala, wewe umekuja, nini imefanya haswa ukaona tu mimi Musa Jakadala lazima nisikose kukuja kwa event?
I'm a member of Kupa and occasions kama hizi siwezi kosa kujaza Kupa.
Unaweza ambia aje watu wanaona, watu wanafaa wakuje Kupa?
Oh, kama Musa Jakadala, Kupa Kenya imesimama na mimi sana sana, si unajua tumepata na msiba like twice, eh?
Yes.
Ile ya kwanza ya Gwanda na ya Daniko. So watu wa Kupa wamekuwa wakisimama na mimi sana. So niliona kama wana launch ni kama hii lazima nifike kwa hiyo occasion.
Ndio.
Yes, siwezi kosa.
Sasa Musa Jakadala, oh, like unaweza tuambia, tumeona hapo kwa mtandao kuna kitu inakuja inaitwa the eighth effect.
The eight effect.
The eighth effect.
Eight effect.
Eight effects, not eight effects.
Itakuwa baya. Eight.
Eight effects.
Eight effect.
Effects 10.
Nane, nane, nane.
Effects 8.
Ile itakuwa balaa ile mbaya.
Hebu tuelezee kuhusu hiyo kitu.
Eight effect ni niko na songs kadhaa but nimeamua tu kutoa nane kwanza ndio itingishe industry kidogo.
Hutaki kuangusha kama 20 ama 30.
Hiyo itakuwa imezima, itakuwa imeua kila kitu, so nimeamua acha nipeane nane kwanza, alafu ndio hizo zingine nitatoa tena baadaye.
Kuna watu wame raise complaint sana ukiangalia pale TikTok. Wanasema hii ngoma yako ya Jogiala hii alo Jathum, Kadali Dhimarach.
Yes.
Wanasema sana Musa Jakadala, hii mbona huwa mna perform hizi songs tamu tamu kama mjatoa? Amugopi mtu anaweza enda nazo. Na tumekuwa na hizi cases mtu anasema fulani aliiba ngoma yangu nikiperform kwa stage.
Unajua I'm the composer, mimi ndio nimecompose hiyo song. Sasa hata kama mtu ameiba haiwezi kuwa shida kwangu. Unajua sisi kama mimi ni performing artist, song zangu mob natengeneza nikiwa stage, ndio nafanya napeana kwa stage kwanza, ndio nione feedback, nisikie feedback from the fans. Sasa mimi hata mtu achukue ama afanye nini, sinanga shida na hiyo juu najua I'm the original composer na bado nitacompose zingine. Hata nikiamua hiyo wacha niache, niko na zingine mob.
So because of these eight effects, do you expect maybe a mega party like tutakuwa na kitu kama tunazi launch ama tunazi release?
Eight effect ni kitu kubwa, haiwezi tolewa tu hivyo ovyo ovyo.
Lazima kitu.
Lazima ikuwe na kitu kubwa, lazima tutatengeneza party kubwa sana. Festival.
Tukienda sana Musa Jakadala, we ni mtu upendangi kuongelea vitu haikuhusu sana, lakini nitakuuliza tu because wasanii walitajwa. Kuna wedding ilifanyika sana juzi hapa na tu kuona wasanii, na we are one of the icons in this field of which mmegrow pamoja, tu kuona wasanii hapo. Unaona kama hiyo ni issue watu wanafaa waongelee ama we unaelewa kivipi? Ambayo ilifanyika na brother yetu Prince Indah.
Unajua alifanya kitu nzuri, alifanya kitu poa, lakini sasa unajua kuna venye ali raise the bar which was good, na pia yeye si ako na mpango zake kama mimi niko na mpango zangu, so alifanya kitu kubwa sana vizuri na tunamcongratulate, bado nilimcongratulate sana.
Hata niliona kwa wall yako.
Yes, alifanya kitu ile ilikuwa kitu kali, ilikuwa vizuri sana. Congratulations once again, Prince Indah.
Do you expect Musa Jakadala next tena machopa juu?
That was We tulia, we relax, wacha mambo mingi bana.
Nifiche wapi sasa mimi?
Feature white. Juu leo nimetoa white.
Okay. Sasa Musa Jakadala, maybe unaweza ongea na fans wako utuambie what we should expect apart from these eight effects, what we should expect from you.
Kwa sahii wacha wa expect tu 8 effect.
Kwa saa hii tu.
Kwa sahii ndio sitaki kuwa choke.
Hutaki kuleta mchanganyiko.
Wacha tu wakule hiyo kwanza, after 8 effect tena nitawapanga.
Asante sana Musa Jakadala, karibu sana kwa event.
Asante sana. Asante.